Habari ndugu wapenzi wasikilizaji, mnaendelea kusikiliza simulizi za Chombezo la Mke wa Rafiki Yangu. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, ni mwandaji na msimuliaji wa chombezo hili la kusisimua. Kwa wale wasikilizaji wapya, jana tuliishia pale Bakari alipoachana na Mshuza, huku kila mmoja kati yao akikosa matumaini ya kufanikiwa katika biashara. Sasa endelea. Bakari baada ya kuachana na Mshuza, moja kwa moja analisogelea moja ya basi lifanyalo safari zake kati ya Dar es Salaam, Tanga, Tanga Dar es Salaam, lililoingia stendi hivi punde. Bakari analisogelea basi huku akihema taratibu mno. Punde kondakta anashuka kwenye basi huku macho yake akiyatazamisha kwa Bakari. Kondakta anaendelea kumtazama Bakari huku akionyesha hali ya mshangao, ambapo hali ya namna hiyo inamshangaza Bakari. Habari yako ndugu? Kondakta anatupa swali huku akiendelea kumtazama Bakari. Nzuri, Bakari anajibu huku akishikilia vyema sinia iliyosheheni machungwa yasiyouzwa. Samahani kama nakufahamu, kondakta anatamka. Kama unanifahamu? Bakari anatupa swali huku akimsogelea kondakta kwa ile hali ya kivivu mno. Ndiyo. Unanifahamu kinamna gani? Hapana, kwa sasa sipo tayari kulijibu swali lako. Kondakta anatamka huku mkono wake wa kulia akuingiza kwenye moja ya mifuko ya suruali aliyovaa. Kwa nini hauwezi kulijibu swali langu kwa sasa? Hapana, kwa sasa nipo bize na kazi, hivyo sitokuwa na muda wa kukaa chini na kuweza kuzungumza na wewe. Kondakta anatamka huku akiitoa simu. Bakari anamtazama kondakta huku akishusha pumzi kwa kasi. Punde kondakta macho yake anayatazamisha kwenye kioo cha simu huku akitabasamu, hali ya kwamba kama amehisi kitu ama ameona kitu. Hali ya namna hiyo inamtia mshangao Bakari huku akishindwa lile la kufanya. Kondakta macho yake anaendelea kuyatazamisha kwenye kioo cha simu huku akiendelea kutabasamu. Hali ya namna hiyo inamfanya Bakari arudi nyuma hatua chache huku akiendelea kuhema. Samahani kaka, Bakari anatamka. Bila ya samahani, kondakta anatamka huku akilisitisha zoezi la macho yake kuyatazamisha kwenye kioo cha simu. Kaka, bado umeniacha njia panda. Bado nimekuacha njia panda? Kondakta anatupa swali huku akishikilia vyema simu yake. Ndiyo, Bakari anajibu huku sinia iliyosheheni matunda akionyesha utayari wa kuiweka chini. Nimekuacha njia panda kinamna gani? Kondakta anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa abiria walioanza kushuka kwenye basi. Umeniacha njia panda kwa kile ulichokitamka. Hapana, sidhani kama nimekuacha njia panda. Kwa nini? Ni kama nilivyokuelezea kwamba nahitaji unipe muda ili nikutafute kwa wakati ujao. Samahani kaka, tunaweza kuonana vipi? Kuhusu kuonana, hilo halina shaka. Ni sawa, ila ratiba zinatofautiana. Ni sahihi kwa unachokitamka. Je, naweza kupata namba zako za simu? Bakari anatupa swali huku akichutama kivivu mno. Ndiyo, naweza kukupatia namba zangu za simu. Nashukuru ukinipatia hizo namba za simu, Bakari anatamka huku akishusha pumzi kwa kasi. Kweli? Kondakta anamtajia namba za simu Bakari huku akimwangalia Bakari kwa jicho la huruma. Bakari anazinakili namba za dereva kwa kuziandika chini. Kumradhi, Bakari anazinakili namba za kondakta kwa kuziandika chini.
Baada ya kukamilika kwa hilo zoezi la kupeana namba kati ya Bakari na kondakta, kondakta inamradhimu arudi ndani ya basi. Punde Bakari naye anasimama huku macho yake akiyatazamisha kwa kondakta anayepanda ndani ya basi. Kinamna fulani Bakari anaonyesha ile hali ya kujiuliza maswali kadha wa kadha yaliyokosa majibu. Kweli Bakari anasogea kando kidogo, huku bado akionyesha ile hali ya kukata tamaa katika biashara. Baada ya muda mfupi, Bakari anabeba sinia iliyosheheni machungwa na moja kwa moja anaelekea kwenye moja ya kibanda cha mchuhuzi wa matunda na vitu vinginevyo. Bakari, mbona upo katika hali ya namna hiyo?